David Kihenzile ni mbunge ambaye mimi binafsi mimi namuona ni mbunge wa kipekee sana. Kwanza kwa muda mfupi amefanya kazi nzuri sana, nzuri mno kwa kila sekta, kwa kila idara, na ameonyesha umahiri mkubwa sana. Mimi ni na umri mkubwa sasa, nakaribia miaka hiyo ya 60, naelekea huko. Lakini sitaki kulinganisha na watu wengine, lakini mbunge Kihenzile kwa muda mfupi anaonyesha ufanisi mkubwa sana sana, na anafanya vitu ambavyo vinaonekana, yani tuseme vina hata mtu ambaye hana uwezo wa kufikiri au wa tuseme elimu kubwa anaviona kwa macho na anavisikia. Lakini pia ni katika wabunge wachache sana walioweza kufanya miradi makubwa kwa muda mfupi, na ukilinganisha na umri wake, umri wake sio mkubwa, ni mdogo, lakini ameingia kwa awamu ya kwanza. Sasa alivyofanya kazi kwa kipindi kifupi, unaweza kufikiri amekaa zaidi ya awamu mbili au tatu. Amefanya kazi nzuri sana. Lakini David Kihenzile mimi sasa kwa umri wangu namuona ni kijana anayetosha sana kwenye nafasi ya ubunge, na ndio maana nasisitiza sisi wana CCM tukiwepo sisi wazee tuendelee kumuombea, kumsaidia, lakini nasema hii nafasi ni ya kwake, anatosha. Kwa sababu kila mahala unakuta maji yanamwagika, kila mahala barabara zinaendelea, kila mahala shughuli zinaendelea za kielimu, afya, sio na nini na nini na nini. Na namshukuru sana mama kwa kumuunga mkono, mama yetu Samia, rais wetu mpendwa, amemuunga mkono na sisi wananchi tunanufaika kupitia kwake. Mheshimiwa Kihenzile ni mwadilifu, mimi niseme hivi, lakini ni mwaminifu, lakini ana staha, ana heshima kubwa, anatambua wapo wazee, anatambua wapo watu gani, wakina mama, anawapa heshima yao. Mheshimiwa Kihenzile anajali sana tamaduni za mahali. Yaani akifika anaheshimu sana zile tamaduni, anaheshimu sana sekta mbalimbali ikiwepo madhehebu ya dini na nini na nini na nini, na anatoa michango mikubwa bila husuda. Kwa hiyo Mheshimiwa Kihenzile mimi nilikuwa napendekeza, na ndio mtazamo wa mimi kama mzee na kwa niaba ya wazee wengine na wazee wenzangu waniunge mkono, tunatakiwa tumsaidie aendelee kuwa mbunge, kwa sababu atasaidia sana nchi hii, atasaidia sana nchi hii. Na ni viongozi wachache au wabunge wachache wanaopatikana wa staili yake. Na kwa hiyo mimi kama mwenyekiti mstaafu wa wilaya ninamuona ni mbunge pekee. Ukipata wabunge wa namna hii unakuta chama kitapata heshima sana ndani ya serikali hii, na jamii itaendelea sana kukiamini Chama cha Mapinduzi, lakini kuiamini sana serikali hii.